Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha mapishi. Kama kawaida, kila siku muda kama huu tunakuwa hapa kwa ajili ya kuletea maufundi mengi kuhusiana na jinsi ya kupika. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, ndio tutakuwa mtangazaji kiongozi wako hapa, lakini kama kawaida mwenye mamlaka na uwezo wa kuzungumza kuhusiana na mapishi ni mpishi wetu mkuu Brother Siraj Saidi. Yeye ndiye atatuambia leo ametuandalia pishi gani na pia kuangalia mambo gani ambayo yanatakiwa kukamilisha pishi hili. Baada ya hapo, tutaenda jikoni kuangalia jinsi ya kupika pishi hilo. Kwa hiyo basi, makini kanasi kuweza kujua kitu gani ambacho leo sisi tumekuandalia. Lengo letu ni kukuletea chakula kilichokuwa bora na kitamu na chenye muonekano uliokuwa mzuri. Tunaamini na kuthamini kwamba kila mmoja anaweza kupika, lakini kupitia kipindi hiki tunaweza kufanyia chakula chako kiwe kitamu na bora na chenye muonekano uliokuwa wa kuvutia. Kwa hiyo makinika nasi uweze kuona kitu gani ambacho tumekiandaa, lakini baada ya kumaliza tu, na wewe pia unatakiwa uende kupika na uweze kupata matokeo kama sisi ambayo tumeyapata kwa siku hii ya leo. Karibu sana Brother Siraj, na moja kwa moja mwambie mtazamaji tumemwandalia nini leo, lakini pia tuangalie mahitaji ambayo yanatakiwa katika kulipeleka pishi letu hili la siku ya leo.
Naam, karibuni sana. Leo nimeandalia pishi jepesi na pishi ambalo mtu yote anaweza akalipata. Leo nimeandalia egg curry.
H A egg S mayai.
Egg curry. Curry ni mayai, tuseme mayai ya kwenye mchuzi. Naam, leo nimeandalia mayai ya kwenye mchuzi. Hata kama umekosa nyama, basi unaweza ukatengeneza mchuzi na ukatia mayai ndani yake.
Kumbe mayai yanaweza kubadilika kama nyama, kama maini, si ndio?
Naam, unaweza ukatumia mbadala wa mnyama, maini au samaki, unaweza ukatumia mayai pia.
Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, tunakufahamisha hivyo, lakini kama ulikuwa unafahamu, lakini sasa leo tunaenda kuonesha jinsi ya kupika hayo mayai yakawa na utamu na ubora na muonekano uliokuwa mzuri. Mahitaji mengine?
Naam, mahitaji yetu kama kawaida, hapa nina mayai, nimetumia mayai matatu, unayachemsha kwanza.
Naam.
Kisha maliza kuyachemsha unayamenya vizuri. Hapa nina nyanya ya kusaga, hapa nina nazi, hapa nina tangawizi, hapa nina kitunguu swaumu, nina curry powder, hapa nina garam masala, nina coriander ilosagwa, hapa nina cumin, hapa nina binzari.
Curry powder, mimi napenda ile jina lingine lile, Simba mbili.
Simba mbili. Naam.
Tuishie hapo hapo.
Hapa nina pilipili mboga, hizi nina pilipili za kijani, hapa nina kitunguu, nina karoti na nina coriander tena fresh kabisa.
Korianda ya majani.
Naam. Kwa hiyo tutaandaa ili tuende tukakamilishe sosi yetu. Kwa hiyo kinachofuata nitakata karoti zangu tu. Kwa hiyo nitakata shape yoyote unayopendelea.
Na shape ya kukata,
Kwa mimi napenda nikate vi cubes vyenyewe wanasema vidogo vidogo.
lakini haifai kusaga.
Au ukitaka unasaga. Ukitaka unasaga, au ukitaka ndio unakata kama hivi kubwa kubwa, ili mradi tu mchuzi ukamilike. Sababu unavyokata kubwa kidogo nazo zinaleta muonekano. Ukisaga zinakuwa kama zimepotea, kwa hiyo inaweza mboga ikakosa kabisa muonekano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na hizi nitachopu kidogo. Hizi pilipili nitaweka nzima. Kama unapenda unazikatakata, lakini kama una watoto ni bora usizikate ukaziweka kama zilivyo au usiziweke kabisa.
Zinawasha.
Pilipili asili yake ni mwasho. Ndio maana watu wanaita tunda mwasho. Pilipili asili yake ni mwasho bwana. Kwa hiyo na kitunguu changu nitakata kama hivi. Kwa sasa hapa tayari nishamaliza kuandaa. Kwa hatua inayofuata sasa tutakwenda jikoni. Na nimesahau kidogo, na haya mayai ukipenda unaweza ukayapasua au ukayaacha, lakini ukipenda unayapasua, unagawa vipande viwili kama hivi, au ukipenda unaacha mazima mazima, yote ni sawa.
Naam, yote ni sawa
Kwa hiyo unagawa kama hivi. Hapa tayari tunaenda jikoni sasa kupika.
jikoni. Na mtazamaji, twende jikoni tukaangalie jinsi ya kupika Pishi hili la mchuzi wa mayai, si naweza kusema hivyo?
Haya, mchuzi wa mayai.
Mchuzi wa mayai. Twende jikoni basi tukuangalie jinsi ya kupika.
Naam, sasa tushafika jikoni kama kawaida yetu. Nitaweka kikaango changu hapa kwa ajili ya kupika mchuzi wetu.
Naam.
Kama kawaida nitawasha moto. Naam, baada ya sasa kuwasha moto, hatua inayofuata nitaweka mafuta ya kupikia.
Naam.
Lazima utumie mafuta ya kupikia.
Ya kupikia.
Nitaweka mafuta hapa kiasi kidogo tu.
Nazi je, haihusiki hapo?
Nazi itahusika mwishoni, nazi ipo. Nazi itahusika mwishoni. Naam, sasa hapa nishaweka mafuta kidogo ya kupikia, nitaacha mafuta yangu kidogo yapate moto.
Naam.
Naam, sasa baada ya mafuta yangu kupata moto, nitaweka viungo vyangu vyote. Nitaweka viungo vyangu hapa, nitakoroga kidogo. Nitakoroga kiasi, vikishalainika kidogo, nitakuja hatua inayofuata. Nitachukua kitunguu changu swaumu, nacho nitaweka kiasi. Nitachukua tangawizi kiasi nayo pia nitaweka. Kisha sasa nitaweka viungo vyangu vilivyobaki. Nitaweka turmeric kidogo, nitaweka na cumin seed kidogo hizi ya unga, kisha nitaweka na curry powder kidogo. Nitakoroga vizuri, nitakoroga vizuri kabisa. Baada hapo sasa, kinachofuata nitaweka tena coriander, nitaweka kidogo, kisha nitachukua na garam masala kidogo. Ndio maana hii inaitwa egg curry, yani vinaingia masala masala nyingi kidogo. Kwa hiyo nitakoroga tena. Kwa hiyo hapo sasa kitachofuata nitatia nyanya yangu niliyosaga. Ikiwa na ile nyanya ya kopo nayo ni vizuri zaidi, lakini hii nyanya nimesaga ni nzito, ni nzuri sana. Kwa hiyo hapa nitakoroga. Baada hapo nitaacha kidogo ili nyanya yangu iweze kuiva, ili tuendelee na hatua inayofuata. Nitafunika kiasi cha kama dakika 5 hivi ili nyanya iweze kuchanganya kidogo kuiva. Naam, sasa baada ya dakika zetu 5 kukamilika, naona sasa hapa kidogo nyanya zangu zishaanza kuwa barabara, sosi ishaiva. Sasa hapa kinachofuata nitakuja kuweka mayai. Sikuweka mwanzo kwa sababu huwezi ukakoroga na haya mayai yashaiva, unaweza ukayasagasaga yakapondeka kabisa.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana napenda kwanza sosi iive, mwishoni zeni ndio unakuja unaweka mayai yenyewe sasa.
Na mayai tumeyakata hivi. Hivi viini haviwezi kuchanganyika na mchuzi? Havitoki huko.
Hivi vyenyewe havitotoka kwa sababu hautokoroga sana, unakoroga kwa tahadhari ili visiweze kutoka hivi viini.
Sasa
Na hata vikitoka inakuwa sio mbaya, vinaleta uzito zaidi nao kwenye sosi. Kwa hiyo utakuwa unakoroga tu kwa tahadhari kwa sababu nini wenyewe ilishaiva.
pembeni pembeni.
Kwa hiyo baada hapa sasa nitakuja hatua ya mwisho kuweka nazi. Naam, sasa baada ya kukoroga nazi yetu na huko sosi yetu inachemka vizuri, sasa tutaweka nazi ili kukamilisha mchuzi wetu wa mayai.
Utaweka nazi huku unakoroga ili isiweze kukatika. Unakoroga kwa tahadhari ili usiweze kusaga haya mayai. Utachanganya mpaka uhakikishe nazi imekolea yote kabisa. Utakoroga kidogo mpaka ichanganye kwenye kuchemka ili nazi isije ikakatika. Sasa hapa iko tayari, tunaisubiri ili iweze kuiva vizuri zaidi. Tunaweza tukaisubiri ndani ya dakika 15, sosi yetu inakuwa iko tayari kwa ajili ya kwenda kuliwa. Naam, sasa hapa naona sosi yetu iko tayari, pishi letu limeshakamilika, iko barabara kabisa.
Shaka hakika linaonekana kwamba linavutia na kupendeza kabisa. Naam.
Kwa hiyo sasa hapa hatua inayofuata tutaenda kupakua tu chakula chetu, kiko tayari kwa ajili ya kwenda kuliwa.
Kuliwa. Na mtazamaji, hapa tayari pishi letu limeshaiva na kama unavyoona tayari iko katika kibakuli limeshapakuliwa. Hakika linavutia. Pishi ambalo ni rahisi lakini matokeo yake yamekuwa ni makubwa na mazuri na matamu kabisa. Brother, tuambie tunakula na nini pishi hili?
Bwana, hii ni kama mboga. Unaweza ukatumia kwa ubwabwa, kwa chapati, kwa mandazi, ukiwa na mikate tuseme, unaweza ukatoweza ukala. Ukiwa na ugali inaenda.
Safi, tunakula.
Hii ni kama mboga yani.
Yeah. Tumkumbushe mtazamaji mahitaji ya pishi hili.
Na hapa tumehitaji tulikuwa na mayai ambayo tumechemsha kabisa, na bila kusahau tulikuwa na nazi, tulikuwa na giligilani, tulikuwa na pilipili, tulikuwa na cumin, garam masala bila kusahau simba mbili na chumvi kama kawaida, kiungo muhimu zaidi hapa, na bila kusahau binzari. Nayo yote tumetumia ili kukamilisha pishi hili.
Mtazamaji, bila shaka ukipika utaenjoy, utakula kwa kufurahia kabisa pishi hili. Pishi tamu na ni rahisi, na katika kipindi hiki cha Ramadhani inapendeza sana kama siku moja utalipika, na siku moja yenyewe ni leo. Baada ya kulitazama, basi sasa hivi ingia jikoni kwa ajili ya kupika na utatupa matokeo ya kile ambacho umeenda kukipika. Shukrani kwa kutazama kipindi chetu, lakini pia shukrani za dhati kwa mpishi wetu kuweza kutufundisha haya ambayo leo tumeyaona. Shukrani pia kwa timu ambayo imehusika kukuletea kipindi hiki. Shamsi Mohamed Nyamoga katika kamera, alikadhalika Ibrahim Musa Yulad katika kamera ambao ndio amekuletea muonekano huu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, sina la ziada mpaka siku nyingine, yani kesho. Lakini pia endelea kutazama vipindi vya kuendelea hapa hapa Africa TV. Hakuna cha kupoteza ukitazama Africa TV. Kwaheri.